Sasa nataka kusema hivi waheshimiwa, wakati natoa hotuba yangu ya shukrani nilisema tunatakiwa kwenda na kasi. Sasa nataka kwanza tuondoe hiyo, ila kama ndani ya haya makablasha kuna taarifa ya uongo, ni vizuri nikasema mbele ya baraza hili, sijui nitumie lugha gani, ni vizuri nitumie tu lugha nayoifahamu, tutanyoka naye. Nimeeleweka vizuri? Kama kuna taarifa humu ya kulidanganya baraza humu, tutanyoka naye. Nimeeleweka vizuri hapo? Na hii sio lele mama, kwa sababu tunataka muone utofauti wa hili baraza, na utofauti wa hili baraza utaonekana kwenye utendaji wa kazi. Umdhanie siye, kumbe ndiye. Kwa hiyo narudia, waheshimiwa madiwani, kama kuna taarifa ya upotoshwaji humu, huyo mtu tutanyoka naye, kwa sababu hatuko tayari kudanganywa, kuchezewa, ama kwa namna wanavyodhani wao kwamba hili baraza litakwenda tofauti. Lakini ni vizuri niseme siwatishi, lakini naamini kwamba kazi hii mmetekeleza kwa mujibu wa kanuni na taratibu.
Kupokea taarifa na kuijadili. Waheshimiwa madiwani, naomba tufahamu jambo moja. Serikali waliotoa huu mwongozo wa kwamba diwani anapaswa apate taarifa siku 7 kabla, walikuwa na maana kubwa sana. Maana yao ni hii kwamba kama kwenye taarifa uliopewa siku 7 kabla, ukiwa nyumbani kwenye kata yako unasoma kwamba darasa limejengwa kwenye shule yako na unaona darasa halipo, ili siku ukija hapa ndani ujenge hoja kwamba darasa kwangu halipo. Sasa hatuwezi kupokea kitu ambacho leo hii kimetekelezwa. Ukisoma hapa kwenye hizi karatasi, amelipwa, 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 amelipwa. Karatasi nyingi zinaonyesha kwamba amelipwa na madarasa yamejengwa, lakini hatuna ground yoyote tulionayo. Yaani hamna anayejua, hamna aliyesoma hii taarifa, amekutana nayo hapo ukumbini. Siku 7 kabla zile za serikali zilikuwa na maana kubwa, ili unapotoka kwenye kata yako na ili kablasha unakuja hapa unajua kabisa kwamba kwenye kata yangu kilichoandikwa humu kweli kipo au hakipo. Sasa saa hizi tukianza kupitishana humu, ni tutafanya mambo haraka haraka, tutakuwa hatujawatendea haki wananchi wa Makete, tutakuwa hatujawatendea haki. Ni lazima hapa urudi nyumbani uoanishe kilichoandikwa humu na kwenye kata yako kipo au hakipo, ili tukiambiwa pokea, upokee kitu ambacho unakijua. Kwa mimi siamini kwamba tuna muda saa hizi wa kujadili hili jambo hapa ndani la kwamba kuna madarasa yamejengwa, kuna stendi Kimani, kuna shule sijui imefanywa nini. Hivi natakiwa tupate muda wa kupitia mmoja mmoja aangalie kwenye kata chake, hiki kitu kipo, hizi fedha zililetwa, hizi fedha zilizoandikwa nililipwa, hajalipa, ni kweli zimefanyika, ili tunapopokea tupokee kitu kizuri na tujadili kitu ambacho tunakijua. Ndio maana serikali ilitoa siku 7 ili upate muda wa kutafiti hiki kilichoandikwa kiko sahihi. Nataka turejee kitu kimoja. Pale Geita, kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita, juzi mmeona rais akimuondoa mkurugenzi kwa sababu ya milioni 400 za ununuzi wa gari. Yalitokea kwenye makablasha kama haya kwamba watu wamekaa nao nyumbani wakajifunza kwamba kilichoandikwa humu sisi hatukipitishwa kwenye baraza. Sasa tukisema leo hii tukae hapa tuanze kujadiliana hiki kitu, kwanza ni makaratasi mengi. Ukifungua hapo ni karatasi nyingi, zaidi ya karatasi 20 30. Hatuwezi kutumia muda kujadili fedha za wananchi wa Makete kwa dakika chache kama hizi. Mimi kwangu kama ni kupokea tutapokea, lakini tusijadili na wala tusipokee kwa maana ya kwamba tumekubaliana na kilichoko ndani. Tupewe muda wa kujadili jambo.
Ni kuomba kura. Moja ya mambo ambayo yanatutesa ni haya ambayo sasa tunaanza kupambana nayo na utaona mbele ya safari. Lakini nini nitaka kusema na kuwakumbusha wenzangu wale wa muda mrefu. Kuna kipindi hapa hiyo hiyo miongozo ya kusema imetoka wapi si nani? Tuliwahi ambiwa humu mlipitisha wenyewe. Mnakumbuka? Hilo ndio linalotuuma. Lakini maadamu kwangu mimi sasa, maadamu Mungu yupo, ukienda mwanasheria amesema hii mnaipokea, baadaye itafanya nini? Itajadiliwa, si ndio?
Kama mfumo ndio huu, lakini tunagonga na sisi. Pia kwenye kanuni ile aliyosoma mbunge, ili ukiifuatilia sana bado mkurugenzi alitukosea, kwa sababu hii tungekuwa tunajua humo ndani kilichopo, alikuwa ametupa siku 7 zile. Sababu alikuwa amekamilika na angesikitika, si unajua kila kitu. Kwa mfano ya Randa nimesema pale, kuna vitu tuliagiza lakini tunaona ndio wasiwasi wetu sisi kwa baba tutapitisha sasa ya kwa yale yale kwamba bora mlipitisha nyinyi wenyewe nani madiwani. Hapa tuna mifano miwili hai, mlipitisha wenyewe madiwani. Hapo ndipo tunapoogopa.
Mwongozo umeeleza vizuri, tunatakiwa tungepewa haya kabla ya siku 7. Tumepewa leo ni masaa. Ningeomba taarifa hii kama ikiwezekana tukaipitie, alafu tupewe taarifa. Hilo litakuwa jambo zuri, kwa sababu tukisomewa sasa hivi na masaa haya tukasema tujadili, sijajua mwongozo unasemaje, mwisho wa siku tutapokea kitu ambacho hatujakielewa. Waheshimiwa madiwani, kupitia mwenyekiti wetu mpendwa, tunaomba, sisi hatuna shida na taarifa hii wala hakuna tutakachobadilisha, isipokuwa tunahitaji tubariki kitu ambacho tunakijua kwa kukisoma na kukipitia, na mwisho wa siku tutafuatilia hata site kama kumefanyika mambo mbalimbali.
Wetu unasema wakati tunapewa ule mwaliko kuna viambatanisho itakiwa tuambatanishe tupewe vile viambatanisho. Lakini sasa inachokuja kuleta shida ndio hiyo. Tunaweza tukalipokea hili leo, inakuwa ni mazoea yale yale. Tunakuja hapa tunapokea kablasha zetu, wakati tuko kwenye kikao tunaanza kuzipitisha, ndio hofu yetu.